Bwana Abduli, yani leo kuna kitu nataka nikupe. Yani wewe ni rafiki yangu, sisi ni wakufa na kuzikana, lakini nashangaa mwanangu unanikataa kuanzia 1 hadi 10. Yani unanikataa kabisa, kijiweni haukanyagi, eh? Mtaani ukiniona kunipita fiu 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 fiu, au kwa sababu saizi mwenzangu una hela, mimi sina hela. Ila sawa, tuachane na hayo. Leo nataka nikupe ubuyu. Kuna ubuyu fulani hivi nakwambia, kuna ubuyu ukimung'unya au munyiki, lakini ukiutafuna unatafunika. Unajua? Lakini sasa nikasema ngoja nimwite nani? Abduli. Muone mwanangu, kuna dawa saizi natumia. Hiyo dawa hatari. Yaani mimi kila demu nitakayepishana naye lazima aunge mkia. Kila demu nitakayepishana naye lazima aunge mkia. Nimepata mganga kanitengeneza, kanitengeneza, kanitengeneza. Yaani kanichemsha, kanichemsha. Unajua kuna mtu anapikwa. Unajua kuna mtu anapikwa. Mimi nimepikwa, nimepikika. Yaani saizi natembea na kila aina ya demu. Unavyoniona hapa. Kila aina ya demu, nikitaka Mwajuma natembea naye, Ashura natembea naye, Sauda natembea naye, sijui Hamisa natembea naye, sijui nani natembea naye, hadi Hamisi, Hamisi tena, hadi nanilia nani Tatu natembea naye. Yaani mimi saizi nimekuwa mwamba.
Ah, sawa. Unaweza ukatembea nao wote lakini kuna mtu wangu mimi mmoja tu huwezi ukatembea naye.
Yaani unasema mmoja? Yaani mimi huu mtaa mzima unaoona huu mtaa mzima mimi nimetembea na wanawake wote mtaa mzima. Sasa huyo mmoja anatoka wapi? Anatoka Mbeya? Anatoka Chunya? Anatoka huko Tabata? Eh?
Ah, kuna mwanamke yuko hapo katikati hapo. Nyumba ya kwanza ya pili hapo.
Sawa. Mimi nimekuelewa, lakini sasa nataka nikwambie kitu. Kuna mwanamke mmoja hivi nataka nikwambie. Huyo mwanamke babu, nimekutana naye bana, hata wewe ukimuona lazima upagala, lazima uchanganyikiwe. Huyo mwanamke mweupe mfupi. Alafu hapa ana tattoo hapa. Hapa kachora tattoo. Umeona? Kachora tattoo. Na hapa kiunoni kachora tattoo mwanangu, nikitembea naye hivi kwanza watu wote, "Hey, jamani, Bato, wewe mwanamke umempata wapi? Mimi naambia, tulieni, punguzeni kipapa. Huyu mwanamke mimi natembea naye namrudisha." Sasa watu wanasema, "Huyu Bato leo kaua. Leo Bato, kati ya watu wote nimetembea nao sijawahi kupata sifa kama mwanamke yule. Yule mwanamke nimepata sifa bana. Yule mwanamke mimi nimechukua viua bana mtaani. Mwanamke yule mimi napata sifa kama mfalme. Watu wananitegea maji.
Ah, wewe. Bwana maana umetembea na shemeji yako. Unashangaa nini? Umetembea na shemeji yako.
Unajua sio shemeji yangu tu. Yule mimi nilikuwa namheshimu sana na sikutembea naye kwa kupenda. Mimi aliniita akaniambia hivi tutembee wote, mimi nikamchukua tukaanza kutembea wote. Eh, lakini mimi sikumlazimisha la nini? Eh, nadhani nifahamu. Ila sijamtembeza sana, sijamtembeza sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Wewe usiwaze. Eh? Usiwaze. Mimi nimetembea naye kidogo tu.
Ha? Kwa unajisifia umetembea naye kidogo tu.
Sasa nimetembea naye kidogo tu, ningetembea naye sana ingekuwaje sasa? Eh? Ingekuwaje?
Kwa mwanangu. Unaweza kushangaa.
Naona kesho natembea naye tena. Ndo utaona. Ah, chizi.
Feti, Munila, yaani kwa siku ya leo sielewi kabisa yani. Kila nikiangalia huku na huku picha haiendi kabisa.
Muksaina, hasa uelewi nini na wewe? He? Yaani wewe kwanza umefika hapa jamani, hata yaani kwanza nilivyokuona umekuja zako kinyonge afu hata sikuelewi. Oh, mimi sielewi. Uelewi nini sasa tuambie. Au wewe mwenzetu nini tena? Mbona kama hivyo sikuelewi? Au uelewi nini? Aya tuambie.
Feti, hasa hapo usichokielewa ni nini? Tangu asubuhi sina hata mia, hata mwanaume mmoja sijampata kwa kweli. Hata unaniambia usielewi, mimi sielewi nini yani.
Muksaina, mimi mwenyewe hapa nilipo hata sielewi. Natamani hata nimpate mwanaume yani niende sio nimbake, sio ni yani nilivyokuwa na nyege, yani na nyege kweli kweli ninavyoniona hapa mwenzako sasa hivi. Yani nikimuona hata mwanaume anapita pale namlukia yani. Feti, basi kama kuna bwana wako huko nyumbani kwako basi twende mimi akanimalize nyege zangu. Mimi hata sielewi.
Ha? Wewe. Yaani umeishiwa mada za kuongea? Hey, shoga yangu kweli umenichoka. Ah, bwanangu mimi hii hata sitaki. Aka we vipi? Eti wewe bwanangu kwa shepu yote aliyokuwa nayo kuja kuchukua wewe. Sitaki urafiki gani?
Kaka, subiri kaka, simama simama.
Subiri kwanza.
Kaka, basi twende na mimi.
Subirini kwanza, subirini kwanza. Subirini kwanza, subirini kwanza. Subirini kwanza. Nyinyi mko wengi hapa. Sasa nataka nisaminishe yupi nitakayeondoka naye leo. Maana
Mimi hapa.
Mimi hapa. Wewe
Niangalie
subirini, subirini kwanza, subirini
toka huko huko.
mimi hapa.
kwanza, subirini kwanza. Kaa kwa simama kwa simama. Zunguka kwa kidogo nikuone.
Simama huko usikii. Ah, angalia kwanza lilivyo libaya.
Ah, sasa nimekuona. Pita. Yaani kidogo umetokea kwenye shashi kidogo sana. Twende na. Ah, bwana. Mimi nitarudia siku nyingine.
Uwe mkaka njoo kwanza.
Wewe
Nitarudia siku
Ui,
mkaka wewe.
nyingine. Subirini kwanza.
angalia libaya bali angalie.
Nitarudia siku nyingine.
Angalie kwanza. Na wako nionyesha kuonyesha usikupi fresh.
Wewe nyamaza huko.
Ni fresh pata hapati.
Tushakosa.
Yaani mimi ananiboa mimi, kwa ningemkamata hapa ningempeleka zangu nyumbani asingetoka. Na shepu hii angedaka angepeleka. Wewe unajua vizuri mwenzako yule ataachika siku mbili mtu mwenyewe akiganda sehemu moja kaa nini?
Ningempa vile viuno vile. Kaka tuni.
Si uweka hivi mwanaume hakuna. Asa
Sema ndio hivyo tushakosa hapa tusichekecheke sana.
twende zetu kule basi kwa mama tukakope vitumbua afu ndio tunasema mkakole pale analipa akipita tena.
Eti.
Ulichokuwa nakiwaza nimekijua, na mimi nimekuja kukuhudumia shida yako, nimekuja kukuhudumia. Na kitu kingine, mimi na upungetu na utaka nipe kidogo changamshe damu, nipe kidogo nichangamshe damu, nipe kidogo, nipe kidogo nichangamshe damu,
Hebu kelele wewe. Watu tupo kwenye mambo yetu na kuja kutuingilia. Unajua mimi nilikuwa nawaza nini? Watu tupo na stress zetu na kuja kutuingilia, mwangalie kwanza.
nipe kidogo nichangamshe damu.
Hebu kelele huko.
Samahani kwa usumbufu. Kwa majina naitwa Bato. Nadhani ili jina nalisikia sana huku mtaani. Bato MC, Bato kiboko ya watoto warembo. Ndo mimi. Sasa nisikucheleweshe muda dadangu. Wewe ni mzuri sana. Tena wewe saizi ungekuwa unatulia nyumbani. Umekaa na familia yako, unapanga maisha, umekaa na bwana wako, ndo mimi sasa nataka bwana wako. Tena saizi tulikuwa tunapanga maisha na hili jua. Nadhani unaliona hili jua la sasa hivi, jua linakuchuna, jua linakuchubua, hata ukipaka baadaye kalolaiti na kuteleza mwanamke, unakuwa mbaya. Sasa mimi nataka nikuweke uwe mzuri zaidi. Hapa yenyewe mzuri, lakini uzuri wako haujafikia kiwango fulani cha kuitwa malaika, malkia. Sasa nataka nikutengeneze dada. Upo tayari?
We kaka, hivi unajielewa kichwani kwako wewe? Kwa jinsi ulivyo hivi na sura yako ilivyokuwa tamtamu hivi, we ni mwanaume shoga yangu? Alafu nini nikwambie, wanaume wenye ndevu ndo watamu mbwa wewe. We mwanaume shoga yangu, mwanaume umekaa kaa demu, waona nitongoza mimi? Mimi na wewe nani anaonekana demu hapa? We mshenzi nini? Pumbavu zako wewe. Utakuja upalamia na majini, mshenzi mkubwa wewe. Wanaume wenye ndevu ndo watamu mbwa wewe. Utakuja upalamia na majini mshenzi wewe.
Poa tu wewe, ngoja na huko napata ajali tena kuchubua chubua. Bwana kingine ba kama hana hata akili.